Watu wamesahau. Sisi ilikuwa wakati wetu, huyu mzee wa tumekimbia siasa, tumekimbia mahali tunaelekea. Mimi sitaki kuwambia Matiang'i ama nini, mahali tunaelekea vitu zinaenda zikibadilika. Ile siasa ilikuwa inapigwa 1970 ama 202 ama nini, inaenda ikiisha, kila kitu inaenda ikibadilika. Mimi wacha niwaambie, nirudi kwa Sunday kidogo. Sunday baba hajatuambia anaenda kwa debe, hata kama ni kwa out of order, lakini naomba msamaha. Hajasema ako, lakini akiwa tutakuwa hapa. But mimi kama Jackie wa Mountain View, tusianze kwenda kando. Angalia mtu na matendo yake na historia yake. Enda pale Twitter, wanaita X, muone ile maneno iko huko. Wengine wanasema Ruto this, Ruto that. Angalia mtu na matendo yake. Ati Matiang'i aliua. Nani aui? Tangu Matiang'i watoke na Uhuru, ni watu wangapi wameaga Kenya hii? Saa zingine tusianze kuweka vitu kwa chini ya carpet. Let's face the facts. Mimi kwa upande wangu, kura ikapigwa na ikapigwa kesho ama ipigwe leo, mimi kura yangu ni ya Matiang'i. Kama baba yuko kwa debe na nimedeclare openly, hii muweke iende kutoka Kisii. Mimi natoka Kisii County. Charity begins at home. Matiang'i was doing what we call homecoming. And one thing I saw, kama mlikuwa TikTok, huko Homa Bay na Migori kuna vijana walitokelezea kwa barabara. Nikiwa na data hapa nitaenda kuweka, hata ni vile sina data saa hii, niko na wifi. Muende muone kuna watu hata Vihiga walikuwa hapo. So walikuwa, tusidanganyane. Basi tuseme hivi, mtu anaanzia nyumbani. Sikiza, alianzia Kisii akaenda Nyamira, ataenda Kenya. Na tufanye hivi, Ruto ako kwa kazi yake, hatujakataa. Kila mtu, wengi wanakuja, kila mtu auze sera yake pole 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 pole. At the end of the day wananchi ndio wataamua. Tusianze kusema this and that. Vitu zina change. Kuna Gen Z iko hapa, msicheze na hao watoto. Don't joke with them. Me am with them. Hata kama niko upande mwingine. For now, Matiang'i is the man. Kama baba hatakuja, mi naangukia na Matiang'i.